To my channel. And also press this bell icon.
Les entraîneurs passent, les joueurs passent, mais Yanga continuera à exister, à performer.
Ya Feisal, nawaza hilo swala linaongelewa sana, kujua kama Feisal atarudi au hatarudi, yupo au hayupo. Nawaza ndio, Feisal ni mchezaji mzuri, amefanya makubwa sana Yanga, ni mchezaji ambaye kiufundi tulikuwa tunamtumia kwenye kushambulia na kukaba. Kutokuwepo kwake kama mwezi mmoja kumenifanya mimi kama kocha nikae nifikirie taktiki gani ambayo naweza nikatumia tena ili kukaba hiyo nafasi yake. Vipi tunaweza tukacheza bila yeye kuwepo na tupate matokeo. Feisal ni mchezaji mzuri, amekuwa amechanganyikiwa, lakini pia sio Feisal peke yake ndio anajenga Yanga. Yanga ina wachezaji wengi na wote ni wazuri na wote wako pale kwa kupigania Yanga. Sisi kama makocha tutapita, wachezaji watapita, lakini Yanga itaendelea kuwa Yanga na italeta wachezaji wazuri na makocha wengine wazuri ambao wataleta mafanikio kwa Yanga. Walikuwepo wachezaji wazuri na walipita, na wengine pia watapita. Swala la Feisal atakaporudi tunamkaribisha karibu, na kama pia hatarudi pia sio kwa ubaya, wengine wapo na wanaendelea kuwepo, wanaendelea kufanya vizuri. Kilichopo kwa saa hizi hapa ni kufocus kwanza kwa hicho ambacho kilichopo mbele yetu ya kukisibu. Swala ya Feisal kurudi kutokurudi kwa saa hizi hapa sio muhimu sana kihivyo, lakini ni mchezaji wa Yanga, ana mkataba na Yanga, so muda wote akiwa tayari kurudi Yanga tunamkaribisha Feisal.
Et quand il y a un risque d'adaptation ou d'incompréhension parce qu'il n'y a pas le vécu, il n'a pas beaucoup joué ensemble, il y a un grand risque d'erreur. Donc moi, je veux protéger Doumbia. Doumbia est sérieux, il travaille bien, il connaît la situation. Et progressivement, dans le futur, dès que cette connexion se met en place entre lui, le joueur, il s'adapte bien à la tactique et à ses camarades, il aura la chance comme tout le monde pour jouer.
Wachezaji wote ambao wamesajiliwa na Yanga wapo kwa sababu ya kucheza. Sio Mamadou Doumbia peke yake ndio ambaye labda mngeuliza, wengine wote lazima labda mngewaulizia, sababu wote ni wachezaji wa Yanga na wamesajiliwa ili wacheze. Isipokuwa atajibu swali lako labda uliulizwa na mashabiki, kwa nini Mamadou hachezi. Mamadou amesajiliwa na Yanga sio ili aje acheze tu shirikisho ama hizi mechi sita za shirikisho. Amesajiliwa na Yanga ili aje acheze kipindi chake chote cha mkataba alichokisaini. Ina maana sio mechi hizi sita tu za Champions League, za Confederation ndio anaweza akacheza, lakini anaweza akacheza mechi zote, atacheza mechi zote ambazo zitakuwa ndani ya mkataba wake hadi mkataba wake utakapofika ukingoni. Kingine, Mamadou ni beki na kasajiliwa kipindi ambacho kwa muda mfupi, na kama beki lazima apate muunganiko na wachezaji wenzie, awajue wachezaji wenzie wanavyocheza, wachezaji wenzie pia wajue anavyocheza. Wakishapata ule muunganiko kati ya Mamadou na wenzie, atacheza bila shida yoyote ile. Lakini hawezi kumtumia mchezaji labda bado mgeni, hajapata muunganiko na wenzie, hajajua uchezaji wa wenzie wanachezaje, moja kwa moja tu unamchukua unamtumia, haiwezekani. Mamadou ni mchezaji mzuri, atakapopata muunganiko na wenzie, kadri siku zinavyoenda atacheza na atatusaidia kwa sababu ni mchezaji.